Ya Kwale ambapo kituo cha kidijitali cha umma kimefunguliwa kwa wakazi wa kijiji cha Busho katika wadi ya Macknon Road kwa Kinango. Kituo hicho kinalenga kuwanufaisha vijana na wanafunzi kwa kutumia mtandao wa intaneti bila malipo. Lawrence Ng'ang'a na maelezo zaidi.
Eneo la Busho hapa Kinango ni sehemu iliyowachwa nyuma kimaendeleo ambako wanakijiji wamekuwa wakikosa huduma bora za mawasiliano ya simu na za mtandao wa internet na kulemaza shughuli nyingi za kibiashara. Wakazi sasa wakipata fursa ya kutumia huduma hizo vijijini.
Kama uko na mtu hata kama yuko ng'ambo, kwa kupitia simu ambayo saa hii iko wazi kutumia huo mtandao, inaweza kuturahisisha, kwa maana unaweza ukazungumza na mtu ambaye yuko mbali na communication zikawa ziko sawa, na hiyo biashara ikaweza kufaulu kwa njia rahisi.
Vijana wetu sasa wataanza kujiingiza pia katika mambo na mtandao ambao kitambo ilikuwa hatuna.
Mimi nikiwa ni mkulima na ninaendelea kufanya ukulima kidijitali. Huwa hii digital community itanisaidia, manake tulikuwa tukitumia data hizi za kawaida, lakini sasa kama tutakuwa na free wifi, tuna Google.
Biashara nyingi zikihitajika kufanyika mitandaoni. Akizungumza kwenye uzinduzi wa kituo hiki, gavana wa Kwale Fatuma Achani amevitaka vikundi vya akina mama na vijana kuchangamkia usajili wa kampuni zitakazopata zabuni za serikali.
Tulisema sasa tunabadilisha, tunaendelea na visanduku, lakini pia tunaingia katika kampuni, si ndivyo? Na unajua ukiingia katika kampuni plus wale vijana na kila mtu, ukiingia katika kampuni kuna kuupload documents. Ili wewe uweze kufanya biashara na serikali ni lazima uwe unaweza kuaccess internet. Leo solution ya mambo yale imetuletea hapa Busho.
ATC Kenya aimed to support the creation of an inclusive society where all members are accorded an opportunity to learn, grow, and become an empowered member of the society. Through this digital community, it's our hope that the people of Busho and Kwale in general will be exposed to more social economic opportunities.
Kituo hiki ambacho kimekarabatiwa na American Towers Corporation Kenya na kitakachosimamiwa na wakaazi kinaonekana kupiga jeki lengo la serikali kuu la kuanzisha vituo vya kidijitali kila wodi ili kuimarisha utandawazi.
As you are all aware, we are at a critical point in the digitalization of many aspects of our lives. It is an exciting moment for American Tower to partner with various stakeholders to be part of the solution to supporting the Kenyan government in its agenda to roll out 1,450 digital hubs through the ICT Authority.
Kila kitu ni mtandao, na kama tumebahatika sisi kama watu wa Busho, kama watu wa Kinango, lazima tuutumie vizuri uweze kutupatia faida. Kuna biashara mnaweza kufanya, kuna mawasiliano aina kwa aina kutoka taifa moja mpaka jingine, na sisi wenyewe pia binafsi.
We also have charging booth kusaidia locals kuweza kucharge their phones. Wamekuwa wakitembea several kilometers kuweza kucharge simu.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.